Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, vita inazidi kuwa nzito.
Yep.
Vita ya Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady inazidi kuwa nzito tena nzito sana sana.
Okay.
Tukisema kimeumana, kimeumana kweli kweli.
Kimeumana. Okay.
E bwana, ni kwamba Wema Sepetu bwana, baada ya kumjibu Zari the Boss Lady kwamba yeye hawezi kugombana na watu wazima, ni kujitafutia laana bure, na anasema yeye ni mtu ambaye ana heshima na ni msikivu, hivyo atafanyia kazi ushauri ambao Zari ameweza kumpatia.
Kafundishwa.
Lakini hilo jibu ni kama vile dongo fulani hivi, baada ya kusema kwamba yeye hawezi kubishana na mtu mzima, mwisho wa siku ni kujitafutia laana bure.
Okay. Laana.
Maanake Zari kamzeesha kwamba ni mtu ambaye anaweza akatoa mpaka laana.
Kashazeeka. Laana kwa manake yeye kama mtoto mdogo, kama mdada mdogo, kwanza kubishana na wakubwa ni kujitafutia matatizo, ni kujitafutia laana za bure. Kwa manake ikabidi akasema tafanyia kazi ushauri wako mama.
Na hii hapo hivi ni baada ya Zari kusema kwamba Wema Sepetu ameshakonda na anahitaji chakula cha msaada. So na Zari anasema kipindi hiki ni kipindi cha Ramadhani, hivyo anatoa msaada, hivyo yuko tayari kumpatia Wema Sepetu msaada wa chakula ili aweze kunenepa walau kidogo, ili awe faini, kwa sababu sasa hivi amekonda, amebakiza kichwa tu.
Okay.
Sasa baada ya Wema Sepetu kuwa amemjibu Zari kwamba sibishane na watu wazima kujitafutia laana, RomyJons, kaka wa Diamond Platnumz, waga hachagi kupitapita sehemu kama hizi, sehemu ambazo zinanuka vita.
Yep. Tukio nini, matukio mazito, kwa lazima na yeye apite pite.
Kaka wa Diamond waga habaki nyuma.
Okay.
Unaona, amekuja na kuweka comment yake nzito kweli kweli, ambayo umepata comments nyingi sana, replies zile zimekuwa ni nyingi sana kwenye hii comment ya RomyJons Na watu wengi waga wanafurahia sana comment za RomyJons kwa sababu waga ni comment fulani hivi za kukera.
Yep. Kabisa. Anapita tu mara moja chap, afu anaondoka zake. Okay.
Anapita na kukera chapo, alafu Anaondoka zake.
anaondoka zake. Hataki kuendelea.
Hataki kuendelea kabisa.
Okay.
Sasa kitu ambacho amekuja kukiandika RomyJons baada ya Wema Sepetu kuwa ametoa jibu kwa Zari the Boss Lady, yeye amekuja na kusema kwamba ndio mnafuturu dadangu msikivu.
Kama dadangu msikivu.
Ndio unafuturu dadangu msikivu.
Chakula hicho au ni chakula cha kuamua, umeamua kumuonyeshea kwamba Zari mimi naweza nikala chakula nachokitaka. Lakini
kwamba muda huu dadangu unafuturu kweli dadangu msikivu?
Okay.
Au hicho chakula ni cha kumuonyeshea dada yetu Zari the Boss
Msauzi, shemeji yake na RomyJons.
Shemeji yake na RomyJons.
Kwa maana yake hii hapo huwezi kuona kama Wema Sepetu anaweza kawa amejitafutia tatizo mwenyewe kwa timu Zari. Wataanza kumchamba kwamba umeamua kweli kupika chakula, chakula chenyewe ndio cha hivyo. Au Zari akatumia ndo fimbo sasa hiyo kwamba cheki vyakula vyenyewe anavyokula vinaanza kuzungushiwa. Hiki ni chakula utanenepa lini? Unajua sometimes Ni classic, lakini sio watachambua kimoja wapo ambacho kinaonekana hiki ya nini hiki nini hiki.
lakini vile vyakula ni classic.
Wanachukua hicho wanakizungushia. Hiki ndio chakula atakachofanya nenepe. Hata Wema, hata Zari akashangaa na post chakula hicho cha nani. Hiki ndio utanenepa kwa ndugu yangu. Bado sana. Lakini mambo yazidi kwa mazito sana. Sema kimeumana.
Sema kimeumana.
Kimeumana.
E bwana, RomyJons baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba kaka Bill. Mwingine anasema kwamba si alimwambia ana njaa Zari wakati mwenzie shida hana. Kwamba si alimwambia ana njaa Zari wakati mwenzie shida hana Wema.
Okay. Kwa Zari alimwambia ndio maana ameamua kupika chakula mapema. Sio kwa sababu muda wa kufuturu ulikuwa bado.
Muda wa kufuturu bado.
Lakini Wema ameamua kuposti msosi.
Kuonesha kwamba sina njaa.
Sina njaa. Mi nipo kwenye mfungo. Nikitaka kula nakula chakula chochote.
Kana kula eti vyakula mengi.
Sio kama kana wageni yote kana kula peke yake. Sasa labda atakuwa na wageni. Maana chakula kingi sana mpaka unashtuka sasa. Sema kweli ni wewe? Tayari.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ndio kamwambie shemeji yako kwamba RomyJons ndio kamwambie shemeji yako sasa Zari kuwa Wema wetu hana njaa.
Kashiba na anakula chakula anachokitaka na pesa anayo.
Tunakutuma kamwambie shemeji
Kamwambie shemeji yako. Na wote ni shemeji zake. Kwa maana yake yeye anapitaga tu anaangalia sema sawa bana, mashemeji zangu mnapigana. Chanzo ni nini? Ukiangalia ufuatie chanzo cha ugomvi wao haueleweki.
Unajua zile Yani hauna zile maana wivu tu wa mapenzi kwa Mondi, kwa mdogo wake na RomyJons.
Chanzo cha ugomvi kinaeleweka. Chanzo cha ugomvi ni wivu wa mapenzi.
Da, haya bana, yeye ndo kaka yake na Diamond.
Huyu mwingine anasema kwamba RomyJons hakuna kitu, nafurahi kama kukuta komenti kwamba comments za huyu mwamba. Anasema kwamba nafurahi kwamba hakuna kitu, nafurahi kama kukuta comments za huyu mwamba. Sijui maana gani?
Yani hakuna kitu anachofurahi katika yani akikuta comment ya RomyJons.
Okay. Hakuna kitu nafurahi kama kukuta comments za huyu mwamba. Okay. Kwa sababu kwamba aliyekuroga kafa jamani, RomyJons. Kwa sababu kwamba RomyJons, mwambie ukweli dada yako msikivu kuwa yeye na Zari the Boss Lady, yeye ndo anaonekana mzee. Anasema sipati picha hizo ndala zake za kifua zinavyoning'inia.
Waise kwamba
Sasa mara wanasemaga Zari mara na ndala, mara huyu anasema Wema na ndala. Jamani, wote ni watu wazima bwana.
kwa manake huyu anamwambia kwamba mwambie dada yako shemeji yake naye pia sio
Kwamba mwambie dada yako msikivu kuwa yeye na Zari, yeye ndo anaonekana mzee.
Kwa manake yeye Wema Sepetu ni mzee kuliko Zari the Boss Lady kulingana na huyo.
Wema Sepetu. Anasema sipati picha na hizo ndara zake za kifua zilivyoning'inia.
Haya bana. Jamani. Chuma zambi.
Huyo mwingine anasema kwamba RomyJons, siku zote komenti zako waga zinanifurahisha sana. Huyo mwingine anasema kwamba mliokuwa mnaniuliza wapi bidhaa za bei rahisi, basi nendeni kwangu. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani anamwambia mwenzake ana njaa wakati nchi yao Uganda imejaa shida na dhiki. Waganda kila siku wana njaa. Zari mwenyewe kashazeeka, baada aenda akatubu dhambi kwa Mungu wake, yeye anafanya kazi ya kubadilisha mabwana tena mbele ya vitoto vyake. Jamani.
Tayari watu wafika mbali sasa. Hadi nchi inahusishwa sasa kwamba matatizo ya nchi imesababishwa na mtu fulani.
Hapa ni nchi na nchi.
Kwamba unamwambia mwenzako ana njaa wakati nchi yako yeye yuko South kula na kula bata.
Inajaa.
Mwambie kuhusiana na mambo ya South. Kia nani, nchi hizi ni hatari sana. Watu hapa mama hizi timu hizi. Kitu kidogo sana kinataka kuleta tafulani kubwa sana. Kinataka kuleta mapicha picha mengi mazito zaidi. Jamani kweli?
Kinataka kuleta mushkeli.
Maugomvi ambayo sisi hata japokuwa tunapenda lakini hatupendi yafike mbali sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba da jamani, kwa sababu kwamba kusoma komenti zako ni furaha sana RomyJons, mojawapo ni kwangu. Huyu mwingine anasema kwamba umeona yake hayaoni bibi, kwamba yake hayaoni bibi kizee huyo mbwa koko, tena mkome Wema wetu paka la Uganda.
Na jamani.
Yaani kuna komenti zingine ni hatari.
Mpaka msomaji unakuwa unaogopa paka la Kiganda. Hatari sana.
Sijui paka Uganda ndio wakaje.
Si inakuwa la aje, yani si ni nene zito nini si.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.